Tunachokiona hapa ni alama ya upendo, alama ya utu. Ambapo inapotokea jambo kama hili linalogusa na ambalo litatugusa sisi sote, tunaweka tofauti zetu kando. Na hii ndiyo roho ambayo Mungu anataka tuwe nayo. Kutokubaguana kwa sababu yoyote ile, kutokuchukiana kwa sababu yoyote ile, tukijua yako mambo ya msingi yanayotuunganisha. Sisi ni binadamu. Mheshimu mwanadamu mwenzako kama unavyojiheshimu mwenyewe, tukitambua kwamba wote ni viumbe wa Mungu, wote tumepewa kuzaliwa na wote tutakufa. Tujue ku appreciate ule muda. Baba Paroko amezungumza juu ya miaka, kuna mingi, kuna michache, lakini tujue kuishi vizuri kwa ule muda Mungu aliotupa. Chuki, ubinafsi. Unajua mimi sikufurahi sana Halima, japokuwa sasa limekuwa ni jina lenu kama brand yenu, sijui nani aliwapa, lakini pale mlipofikia, kwa sababu tu ya kile mlichokisimamia ukaitwa COVID-19. Sasa na wewe umejitambulisha tena hapa kama COVID-19. Mimi tangu mwanzo niliwakemea wale wenzako, wale wenzenu. Na kwa nini mnamuita mwenzenu COVID-19? Haya, sasa nisijakaa kidogo kidogo na kuja kujikuta wengine wanajiita chawa. Sasa nawauliza wanangu, mmefikia huko kwa sababu za ushabiki tu, eh? Kuchagua majina ambayo hayafai ndio mnawaita wenzenu, au mnatafuta majina ambayo hayafai ndio mnajiita ninyi. Nikasema no, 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 no. Hapana. Nafikiri tumefika mahali tujiheshimu tu, tuheshimu bila kujali tumesimama upande upi, lakini kujiheshimu na kuheshimiana. Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie kwamba kama Watanzania tutunze sana utu wema, na ndicho tulichoitiwa kama wanadamu.
Kwa majina naitwa Pamela Masai, mbunge mstaafu wa Bunge la Afrika Mashariki. Tulipata nafasi sisi ambao tulikuwa ni watu wa karibu na Mheshimiwa Halima James Mdee, tulipata nafasi ya kuwa karibu na bibi huyu kwa kipindi. Tulipata nafasi ya kushirikiana naye kwa mambo mengi, lakini kikubwa zaidi tulipata pia nafasi ya kupata mawili matatu, hasa malezi kutoka kwa bibi huyu. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimetuleta hapa leo hii ni upendo ambao tumeuona kutoka kwenye familia hii, hasa kwa watoto wake, lakini zaidi ni mtoto wake ambaye ni Halima, ambaye kiukweli bila kupepesa macho, Halima amekuwa ni rafiki wa wengi. Halima alikuwa ni kipenzi cha wengi, lakini pia Halima kwenye siasa amekuwa pia mlezi wa wengi. Kwa hiyo ndio maana utaona umati huu uliojumuika hapa na sisi leo ukiwa unatokea kwenye kada tofauti tofauti. Na namna hii ambayo tumekuwa tukiishi na Mheshimiwa Halima James Mdee, kwa maana ya ushirikiano ambao amekuwa akituonyesha hasa pia kwenye ushiriki wake katika matukio ya kijamii, ndio maana na sisi leo hii tukasema ni muhimu sana kuja kumtia joto na kumuonyesha upendo ambao pia amekuwa akiwaonyesha watu wengine.